Unifanya babaifu? Mbona mzigo wangu hujakamilika?
Mzigo? Unajua mimi sijajua kama nilijua nimeweka wote, lakini upo, mimi nakuwekea bwana mzigo wako.
Sasa basi maisha yako yatakuwa hapo hapo na hakuna mtu atakayepita katika njia hii akusaidie.
Nafsi mpya, nafsi mpya.
Pete. Itakuwa yuko wapi huyu? Yaani leo nitafanya juu chini mpaka nionane naye. Basi tufanye sisi wajinga bwana. Shemeji hadi huku?
Unashangaa nini? Mimi siko mwanangu hapa. Vipi huyu yupo?
Bwana, huyu mtu naona kama hayupo kwa sababu nimebisha hodi muda mrefu sana. Sijapata majibu yoyote yani. Yeah, yani hapa yenyewe nilishachoka, yani nitaja hata kuondoka.
Nimekuja kumwangalia yeye, maana nimekutana naye kule njiani, alilomkuta nayo kama hayuko sawa.
Yani kwamba inawezekana kwamba ana matatizo au?
Ndio sijajua, kwa hiyo nimekuja hapa ili nijue.
Ah, sawa.
Ehe. Nawe vipi? Maana umenipita kule mbio mbio, koti peperu peperu, nilitamani nicheke, lakini sio vizuri kumcheka mtu mwenye matatizo.
Hayo wengine ya shemeji, wewe achana nayo, mambo tu ya kidunia bwana. Si unajua tena sisi binadamu. Unajua eh? Kwa hiyo hayo mambo sio mazuri kukaa tukaongelea ongelea kama hivi, lakini kwa sababu yashapita achana nayo. Asumbui sana ni shemeji.
Madalali ni amchelewe kupangisha watu wawili wawili, ndio vile tena unatoka mbio.
Hamna bwana shemeji, hamna. Hatuwezi kufanya hivyo vitu hata kama wengine wanaweza kujipindua, lakini achana nao tu.
Alafu nimepigiwa simu kwamba Bianca haonekani. Wakati nakuja huku nimekutana naye pale njiani, namuita wala hajanitikia kama anijui.
Wewe Bianca umekutana naye simu gani?
Ndiyo, nimekutana naye kule karibu na mtaa wa Somi Street.
Kaka vipi, mbona unashtuka?
Hapana.
Vipi shemeji?
Hamna. Sema tu inawezekana yani wenye familia yao lazima wawe na wasiwasi, lakini inawezekana huyo yupo. Wamekuwa na pressure tu mpaka nakupigia simu kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo shemeji, ukishatoka hapo naelekea
Hapa sasa nifanyeje? Nafikiri inabidi nirudi tu nyumbani.
Basi kama unarudi nyumbani poa, tuondoke kwa sababu tulomkusudia tujamkuta hapa. Kwa hiyo mimi nayo yote inabidi tuondoke.
Dunia, dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Dada,
Katika siku ulizoniuzi leo umeniuzi sana. Ni kitu gani umemfanyia Kipete vile?
Mdogo wangu, mimi nilikwambia uchawi wangu ni mkubwa sana na haujapatikana nchi hii, Nigeria huko. Na hicho nilichokufanya Kipete ni kidogo sana, na hakuna mtu yoyote anaweza kumgandua pale zaidi yangu mimi.
Mimi nilijua tu kuna kitu kati yako wewe na Kipete. Haiwezekani umweke juani vile.
Mawazo yako tu mdogo wangu, Kipete ana mzigo wangu bado hajaukamilisha. Hicho nilichomfanyia ni kidogo, na ataendelea kukaa pale pale mpaka adhabu yangu mimi itakapo. Alafu bado tunajifunza uchawi mdogo wangu, na kuvaa hizo nguo nyeusi. Mwenzako mimi nilikuwa najifunza uchawi, nilikuwa navaa nguo nyeusi, lakini kwa sasa hivi hata nivae kijoti 25,000 Nafanya mambo yangu.
Ila ninachotaka ni kumtoa Kipete pale.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani. Ah. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona
Sasa kilichojifanya ujifiche hapa nini?
Shemeji, nimemuona Bianca anakuja huku. Kwa maana nikakuvuta huku.
Sasa Bianca ndio usababisha univute hapa unipeleke mbio mbio mpaka utakuniangusha.
Sasa shemeji, Bianca kwao anatafutwa. Sawa. Kwa hiyo nilipomuona anakuja huku, kwa maana nikakuvuta kwanza nikwambie huyo Bianca naenda anapita hapo.
Ah, hebu tuondoke bwana. Mbona simuoni? Atakuwa amekatishia wapi?
amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Ona wanawanga hadharani.
Kipete. Shemeji. Kipete nimemuona huku maeneo ya mgeni nani. Ah, sawa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya, wabaya.
Sasa shemeji, yuko wapi hapa Kipete ambaye umeniambia yuko hapa?
Kipete yupo hapa hapa.
Ndio umeamua kunitania, najua kama hili. Nini sasa?
Kipete huyu hapa.
Kumbe yuko hapa.
Dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Yaani nimehangaika sana nakutafuta. Nimekuja kwako sijakukuta. Kipete? Hey. Kipete? Si naongea na wewe.
Simguse.
Nahisi mtumiwa wangu kuna mtu anamshughulikia pale, ila kwa kitu nilichomfanyia pale hakuna mtu yoyote anayeweza kumtoa.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe.
Kaka, mbona uko hapa?
Wewe ni nani?
Mimi ni Samaila mdogo wako.
Samaila? Ha? Hapa.
Kaka, hebu twende nyumbani. Kaka, nyumbani ni huko.
Ah, eh.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, ah. Nafsi mpya, oh, ona.
Dadangu, unajua unanifurahisha sana. Ulisema ucha wako umetoa wapi vile? Nigeria. Ha, kwamba ulisema hakuna mtu yote kumtoa Kipete pale. Umeenda pale umemkuta? Hmm? Sasa na mimi nataka nikuonyeshe balaa langu leo.
Maka! Maka! Maka!
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila
Kaka, mpaka hapa ulipofikia, nadhani utafika nyumbani salama.
Sawa.
Basi mimi naenda huko.
Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah.
Wewe Kipete, Kipete. Wewe.
Shida.
Hivi mwanangu Kipete unajikuta nani yani? Hmm?
Najikuta nani kivipi?
Hebu mimi nakwambia ukweli, unajikuta nani bwana?
Oya, ingia kwenye point huko. Umeniita na kusikiliza.
Kipete umewachanganya. Sawa, mchana kweupe. Sawa, yaani ukitaka left left safi. Nakwambia achana na Manka. Sawa, naongea yani kimsisitizo. Mtoto tena utambi unagharamiwa. Sawa, useme rangi ya mtume. Hapo.
Eh. Mate. Sawa, huwezi kuongea taratibu.
Baridi hata kutaka mingine na kutemea tu pu pu. Ndio ndo kweli.
Kwa sikia.
Wachane na Manka.
Manka si mpenzi wako kabisa, si ndio?
Ndio. Yaani mimi mpenzi sio mpenzi mtazamaji. Yaani wewe unapenda kutoka moyo. Na yule mbona mamako anakuja nyumbani anapika na kupakua kaka.
Basi sawa, wewe endelea kuwa na mpenzi wako kama kawaida. Akija kwangu ni wa kwangu, akija kwako kwako, shida iko wapi?
Wewe hapa wewe. Sio kama unacheka basi nakuchekea. Wewe mimi nina mbaya. Mimi Zuchu. Ndio hivyo hivyo bwana. Mimi Zuchu.
Sikiliza. Misomisondo. Kamtafute Misomisondo mwenzio mkacheze singeli, sawa? Utatoboa, utakuja kunishukuru baadaye. Ila maswala ya kukaa sijui kufuatilia sijui Manka, hamuendani.
Yaani wewe kufanya fanya kazi pale kawoshi. Ulivyomejali unakuja kutupembea. Wewe yaani kama sijakufanya kitu kibaya mimi mwaka huu. Ila kweli bwana kama Misomisondo ameniachana.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, ah. NAFSI MPYA, oh. Ona. Usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona, wanakuchukia bila sababu, wabaya. Zamaila wewe, mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, ah. NAFSI MPYA, oh. Ona.